Ogopa sana, ogopa sana nchi ambayo inasema kwamba yani kama sisi tutaangamia, basi tutahakikisha kwamba tunaangamia wote. Ogopa sana watu ambao wanaongea kauli kama hizo katika ulimwengu wa vita. Yani kama sisi tutaangamia, basi ifahamike ya kwamba tutakuja kuangamia wote. Sasa kauli kama hizi ni kauli za kishujaa sana. Na kauli kama hizi ni kauli za mtu ambaye yupo tayari kwa jambo lolote. Yaani mtu ambaye anajiamini kupita maelezo. Yaani mtu ambaye amejipanga vibaya mno. Yaani mtu ambaye sio muoga tena, yaani haogopi chochote. Ogopa sana kauli, ogopa sana kauli za namna hii. Sasa moja ya kauli kubwa ambayo imezungumzwa na taifa la Irani, Waajemi hawa wabishi wa Mashariki ya Kati ambao kifupi ni kwamba ile michezo ya Marekani na Umoja wa Ulaya, kwa sababu tukumbuka hata lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ili kuweza kumsaidia Zelensky, sio kwamba lengo Zelensky ashinde vita, kwa sababu wanafahamu fika, wanafahamu wazi ya kwamba Zelensky hawezi ama Ukraine haiwezi kushinda vita dhidi ya Urusi, isipokuwa lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kumpunguza nguvu ama kudhoofisha uchumi wa Urusi na pia vile vile kuidhoofisha Urusi kijeshi ili siweze kusonga mbele zaidi. Tunawezaje kuidhoofisha Urusi kijeshi? Inabidi Urusi iingie vitani na viwe vita vya muda mrefu. Mwisho wa siku Umoja wa Ulaya wakajikuta wao ndio wameingia kwenye mkenge. Sasa ukirudi kwa Mwajemi, kurudi kwa Mwajemi ni kwamba anasema kwamba yani kama lengo la Marekani, yani kama lengo la Umoja wa Ulaya kwa ujumla, ama yani kama lengo la Israeli ni kuiangamiza kabisa, yani kuitoa Irani katika ramani ya dunia kiuchumi na kisiasa ama na kiteknolojia, basi wafahamu wa kwamba tutashuka wote, tutaangamia wote. Maana yake ni kwamba kauli kama hizo ni kauli za kibabe sana. Kauli kama hizo ni kauli za mtu ambaye amejipanga kwa muda mrefu, na ikumbukwe kwamba Irani amejipanga na mambo ya vita kwa miaka 47. Kwa miaka 47 Irani amejipanga kukaribiana na adui yoyote ambaye yupo tayari dhidi ya Irani. Sasa wamesema kwamba wao, yani vyovyote itakavyokuwa, vyovyote vile itakavyokuwa, yani huyo ni usiku, yani huyo ni mchana, yani jua liwake, yani mvua inyeshe, vyovyote itakavyokuwa, lakini kama ni kuporomoka kiuchumi, kama ni Irani inaangamia, hatutaangamia peke yetu. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Anazungumza Waajemi. Umeona? Sasa ukirudi katika upande wa pili, na ndio maana unagundua kwamba Myahudi alipoigonga Irani, alivyogonga ule uwanja wa gesi wa Irani, ule katika ule mji wa South Pars unaofahamika, Irani aligonga mataifa kama 9. Wewe jiulize. Lengo la Myahudi ni kukata, sababu kumbuka nchi pekee mpaka sasa ambayo inafanya biashara na Irani bila kuficha, bila uoga, bila wasiwasi wowote ni China. Kwa rafiki wa karibu wa sasa, rafiki wa karibu wa sasa, mtu pekee anayeisaidia Irani kwa sasa ni China. Urusi alishindwa kuisaidia Irani kwenye vita vyake vya mwaka 2025. Urusi alishindwa kuisaidia Irani kama mnakumbuka. Na pia vile vile ifahamike ya kwamba katika vita hivi ambavyo tunazungumza sasa hivi bado Urusi pia ameshindwa kuisaidia Irani kama mnaelewa vizuri. Umeona? Kwa hiyo nchi pekee ambayo inapambana kuisaidia Irani ni China, na ndio maana Marekani anashangaa, anawaza Irani anawezaje kulenga shabaha? Irani anawezaje kulenga shabaha? Yaani huo uwezo wa Irani kulenga shabaha maeneo, yaani anagonga mataifa 9, anawezaje? Anayemsaidia Irani kwa asilimia kubwa ni China. Na ndio maana kwa asilimia kubwa mnunuaji mkubwa wa mafuta duniani wa Irani mpaka sasa, yawe ni mafuta machafu, yawe ni mafuta masafi, ni China. Kwa hiyo Bado mambo ni tete, bado mambo ni magumu, na huyo ndio Mwajemi. Sasa hivi meli karibia 3200 zimekwama katika mlango ama ukanda Bahari Nyekundu au katika mlango huo wa Hormuz. Meli 3200 zimekwama kupita pale katika mlango wa Hormuz. Meli 3200, nazungumzia meli 3200 zimekwama. Yaani bei ya mafuta duniani imepanda kwa 4% mpaka 7%. Vinu vya kuzalisha mafuta Mashariki ya Kati vimegongwa vibaya mno. Sio Saudi Arabia, sio Emirati, sio Kuwait, sio Katari, sio Oman. Yani visima vya mafuta vimegongwa vibaya mno. Kama ni kuangamia, kama ni kuangamia, basi tutaangamia wote, anazungumza Mwajemi. Umeona? Wakati huo huo ni kwamba makomando wasiopungua 10,000 wametumwa tayari kutoka kwenye upande wa mlango wa Hormuz. Wakati huo huo bado yani Mwajemi anasema kwamba yani kama tunakufa tufe wote, yani kama tunaangamia tuangamie wote. Yani Mwajemi amejipanga vibaya mno na haogopi chochote. Mambo ni yente yente, yani mambo ni shende shendei, yani mambo ni magumu. Tunasema hakuna noma kama hiyo noma haujaianzisha wewe. Sasa jiulize taifa moja hilo, huyo ni Mwajemi. Na sasa hivi kila meli itakayopita pale katika mlango wa Hormuz italipia dola za Kimarekani milioni 2, zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Yani kila meli inayopita pale, kuna meli 3200 zimekwama kupita pale, na kama yani kila meli itakayopita pale kutoka mlango wa Hormuz italipia dola milioni 2, zaidi ya bilioni 4 pesa za Kitanzania. Alafu sasa haulipii kwa dola, haulipii kwa dola, unalipia kwa yuan, kwa pesa ya China. Mambo yalivyo magumu. Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa kivita mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Marekani imetenga bilioni 200 dola za Kimarekani, bilioni 200 dola za Kimarekani imetenga dhidi ya Irani. Wanafikiri huo mziki ni mziki wa kawaida? Huo sio mziki wa kawaida. Huo mpekeche mpekeche sio mziki wa kawaida. Ni mpeleke mpeleke, ni mpekeche mpekeche, yaani nipiga nikupige. Lakini ni kwamba hivi ninavyozungumza, Saudi Arabia, sijui Emirati, sijui Katari, sijui Kuwait, wamesema hivi, uvumilivu umetushinda. Uvumilivu umetushinda. Na Irani anashambulia mataifa haya kwa sababu mwekezaji mkubwa wa Mashariki ya Kati ni Muisraeli. Mwekezaji mkubwa wa Saudi Arabia ni Muisraeli. Mwekezaji mkubwa wa Katari ni Muisraeli. Mwekezaji mkubwa wa Emirates ni Muisraeli. Yaani wawekezaji wakubwa kwenye mataifa yote ni wa Marekani hao wao, ambao nyuma ya Marekani wako Wayahudi. Kwa maana yake Iran ameendelea kupiga na kufumua mishono. Iran ameendelea kupiga na kufumua mishono isiyo kawaida, yaani haijawahi kuzoeleka, yaani hatujawahi kushuhudia. Ndio maana Marekani hajui afanyeje. Waliamini ya kwamba njia pekee ya kuweza kumdhibiti Irani kuwa viongozi wake. Hawakujua kwamba wale wanaokufa ni mashahidi. Wale wanaokufa, wale wanakufa. Yaani ukifa unaipigania Irani, ukifa unaipigania nchi yako, ukifa unapigana vita dhidi ya Marekani, umekufa shahidi moja kwa moja peponi, na viongozi wapo wa kutosha ndani ya Irani. Akifa unaweka huyu, akifa unaweka huyu, akifa unaweka huyu. Sasa je, Marekani ataua mpaka lini? Viwanda vya Marekani vinalipuliwa Mashariki ya Kati. Makampuni ya Marekani yanalipuliwa Mashariki ya Kati. Visima vinalipuliwa Mashariki ya Kati, sababu serikali ya Saudi Arabia ama Emirate ama Bahrain ama Kuwait ama Katari wameingia mikataba na wawekezaji wa Marekani. Kwa maana yake Iran anashambulia viwanda, anashambulia visima, anashambulia makampuni ambayo serikali za Kuwait ama Katari ama Saudi Arabia wameingia mkataba na Marekani, ni mali za Marekani. Amesema Irani, yani kama ni kuangamia basi tuangamie wote. Yani kama Irani, kama mpango wa Marekani ni kuiharibu Irani yote, basi wataharibika wote.
Sasa kwa sababu mnunuaji mkubwa, rafiki mkubwa wa Irani kwa sasa ni China, ndio anaisaidia Irani ni China. Maanake lengo la Israeli sasa wanashambulia vinu vya nishati, wanashambulia viwanda vya mafuta, wanashambulia maghala ya silaha, wanashambulia kila miundombinu ndani ya Irani. Wameshafanya mashambulizi 70,000, 7,200 kote nchini Irani. Lengo ni nini? Kuiharibu Irani, kuua uchumi wa Irani, ili China asiweze kufanya biashara na Irani tena. Ndio lengo kubwa la Israeli ni kuharibu kila kitu ndani ya Irani, piga kila kitu ndani. Yaani lengo la Israeli ni kuharibu kila kitu ndani ya Irani, chafua kila kitu humo, ili Irani asiweze kuuza mafuta, kuuza gesi kwa China au popote pale duniani, ili Irani iumbe kiuchumi, ife mwisho wa siku. Yaani ndio lengo kubwa la Israeli. Lakini Irani wamesema kwamba kama mpango wa Marekani, kama mpango wa manyang'au, kama mpango wa Israeli ni kuiangamiza Irani, basi tutaangamia wote. Kimbembe ngulumbembe, indama ejali mwenda, bado mambo ni magumu. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.